Ni katika mlengo huo huo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa scholarship, kila mwaka anatoa fedha kupitia Wizara ya Afya kwa ajili ya kwenda kutrain madaktari na wataalamu wengine katika maeneo ambayo bado tunatakiwa kuongeza uwezo. Kwa hiyo katika mwaka huu pia scholarship hizo zipo na tunataraji kupata candidates kutoka katika hizi taasisi waweze kupata mafunzo na kuweza kuimarisha zaidi sekta yetu, lakini hasa katika tiba utalii. Nimalizie kwa kuwakumbusha tena jamii ya kwamba sasa hivi JKCI pale tupo, wako wagonjwa wengi ambao wanatibiwa kwa ajili ya shinikizo la damu na magonjwa mengine. Sasa hivi ugonjwa ambao tunaita magonjwa yasiyoambukiza au non-communicable diseases yanaongezeka kwa wingi, lakini yanazuilika. Tufuate na kusikiliza wataalamu wanatushauri nini.
Kwenye taasisi yetu wapo watu ambao hawana uwezo na Mheshimiwa Rais anawalipia zaidi ya 70% ya matibabu wanapata bure. 30% watapata kutoka taasisi ya moyo. Tunataka mtoto mwenye shida ya moyo ifikie wakati kwamba swala la hela isiwe shida kwake, na hii ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan anayoifanya. Taasisi yetu inakaribia kupata international accreditation. Nadhani katika miezi 24 tayari tuna wenzetu kutoka Canada wanalisimamia hilo. Zaidi ya bilioni 9 zimetolewa katika ubingwa ubobezi, na sisi tumepeleka wanafunzi sehemu mbalimbali, wengine wanasoma hapa na wengine nje ya nchi, lakini tumeweza kutoa majarida zaidi ya 100 kwenye jono kubwa, na tumeshiriki katika tafiti mbalimbali, na sasa hivi taasisi yetu inatambulika.
Nafasi ya Tanzania katika kanda. Kwanza, political stability. Mtu hawezi kuja kutafuta tiba mahali ambapo risasi zinapigwa nje. Nafahamu katika nchi nyingine hospitali zinavamiwa, zinapigwa na mabomu. Political stability, utulivu wa kisiasa, amani na utulivu. Gharama, sisi tuna gharama nafuu kama ambavyo pia hata Abdulmalik alizungumza. Strategic location, nafikiri pia David Shambwe alizungumza ile location yetu na kupakana na nchi 8, lakini kupitia hata hizo nchi 8 tunaweza kwenda nchi nyingine ambazo ziko mbali ya hizo nchi 8. Lugha yetu Kiswahili na Kiingereza, hasa kwa mfano wenzetu kutoka DRC anajua nitakwenda Tanzania, nitaongea Kiswahili, nitaeleweka. Huduma maalum, kweli kwamba JKCI kuweza kuwa a specialist center tayari inatunyanyua juu ya wengine. Nafasi yetu kwa sasa sisi tunachukua kama asilimia 15 mpaka 20 ya soko katika eneo la Afrika Mashariki. Ushindani mkuu unatoka Kenya, Afrika Kusini na Misri. Lakini ukiangalia kama ambavyo nimesema, katika kipindi cha miaka 5 tumekuwa kwa zaidi ya asilimia 113, kuonyesha our growth trajectory very good. Malengo ya baadaye, naamini itakapofika mwaka 2030 tunaweza kufika mpaka asilimia 40 ya soko la kanda itakuwa inakuja Tanzania. Kama ambavyo nimesema, inaweza kufika wagonjwa 30,000 na kuwa kitovu barani Afrika. Kwa hitimisho, I think you are smiling, MC Luvanda. Kwa kuongeza uwekezaji katika tiba utalii Tanzania tumeonya na nimeonyesha data, tumeweza kuongeza mapato ya ndani na ya fedha za kigeni, tumeweza kukuza ajira, tumeweza kuboresha huduma za afya na kuinua viwango vya maisha kwa wananchi wetu.